Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Fumba macho. Ukifumba hivi hata hapa yenyewe sikuoni.
Sitaki kuwaona kwenye hii eneo langu.
Fumba macho utuone.
Aondoke.
Siondoki mie mteja wewe. Na sijaiba, sijafanya kosa lolote. Unakunywa bia gani mwanangu?
Ah, yoyote tu mzee.
Yoyote, tupe bia yoyote unaona na kichungu tuletee tunywe.
Nataka kunywa pombe, si ndio?
Tena tano tano.
Hela.
Lete kwani bia si ukileta hapa ndo tu.
Ah, pesa mbili.
Kata kwenye mshahara wangu.
Upi?
Wewe nimefanya kazi mwezi tarehe 15 leo, bado nusu ya siku 15, kata kwenye mshahara wangu.
Kata siku ambazo unakuwa uji kazini. Unabaki na bei gani? Au vitumbo pilau wenzangu.
Eh?
Labda niwaambie kitu kimoja. Kazini nimekaa muda mchache tu lakini siwezi.
Hii kazi ngumu. Nishawahi kupata mimba hapa. Hapa hapa nikachukuliwa nikapelekwa hospitali, nikapewa kile kipimo cha mimba kugusa, ikatoka mistari miwili, mikono ilivimba hii. Nikahamisha mkono huku, napo pia mimba, mikono imevimba hapa kwa ajili ya kazi yako hii.
Ina maana uko na mimba mapacha, si ndio?
Huku mtoto, huku mtoto.
Mimba ni ya nani?
Sijui. Kwa sababu wanaingia hapa ni wengi, sijui.
Ah, kwa ajili ya kufua ya mabaki, si ndio?
Muda tunavofua pale tunakutana na mabaki mabaki. Kwa hiyo sijui ujauzito ni wa nani. Kwa kazi ulivyokuwa unajitia hashuo, nilikuwa na kuangalia kazi ni ngumu hii. Nikaenda nikaitoa. Kuutoa kwenye mikono vitoto viwili vimekimbia. Ndio naanza kusikia chini wana man, chini wana man.
Hospitali gani hiyo?
Roche Road.
Halafu na mimi pia umeona mwisho kwa nianze hii kazi. Mrenda mrenda, sijui mboga za majani hizi zote sili.
Acha ujinga wako. Baba yako ana miaka 9 anakula mlenda, anakula majani mwanzo mwisho hapo. Sawa. Na basi niwaambieni kitu kimoja kwamba back your business, yani rudi kwenye kazi yenu.
Back your business.
Yeah.
I like it.
Hey.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani.
Mambo. Safi, nipe mkono. Labda sijui nianzie wapi. Unajua muda mwingine dialogue nazo zinakimbia, ila labda nikwambie tu kitu kimoja, mtoto wa kike. Siku zote mwanamke mwenye sifa husifiwa. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Tena ni mwanamke mzuri. Na nikitaka nikufananishe na viongozi, mimi naweza nikakufananisha na Malkia wa Elizabeth. Sijui unanielewa? Na unavyoonekana mtoto wa kike unaonekana kabisa hujawahi. Yaani hujawahi kabisa, unaonekana mtoto wa kike hujawahi wewe. Hivi kwani ulishawahi kufika Uingereza? Eh?
Point yako sasa nini?
Ah, point yangu mimi nasema kabisa. Yaani toka nimezaliwa dunia hii ndugu yangu, mimi natokea duniani hapa sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe mtoto wa kike. Mashallah, Mungu kakujalia mtoto wa kike, mtoto na jicho. Yaani una jicho kama unataka kupoteza roho, lakini mtoto wa kike mimi labda nikwambie tu utashi na sijui nianzie wapi tena mtoto wa kike. Yaani sifa nilizokupa zote bado hujaelewa.
Hebu ongea kitu ambacho unanisimamishia.
Kwanza nikiangalia mtoto wa kike kweli una dimples, unaweza kusema yule Omi sio ndugu yako. Omi dimples sio ndugu yako. Hauna ndugu naye?
Hapana.
Sasa unajua mimi labda niende tu indirect, maana sasa hivi mambo yenyewe yameshabadilika, ulimwengu wa sasa hivi mtoto wa kike si tena mambo ya kusema omba na kupenda, I love you, I love you too. Hayo yatakuwa mambo ya kudanganyana au mambo ya shule. Kipindi hicho mtu unamwandikia barua, unampitishia kwa chini, umeona uelewi, unamwekea kioo kwa chini, akiwa kavaa sketi yake unaona na wewe inakushawishi. Lakini mimi sasa hivi umenishawishi hapa hapa barabarani.
Yaani unaongea sana alafu sikuelewi.
Kwenye kuongea mimi labda kimoja tu kama inawezekana. Yaani nilikuwa nahitaji uwepo wako kwa siku ya leo, niwe na wewe, ni relax, ni enjoy. Alafu labda cha kwanza tu tujuane majina. Mimi kwa jina naitwa Kijiko.
Mimi kwa jina naitwa mke wa mtu.
Sijamaliza basi, mbona unakuwa na haraka? Mimi naitwa Kijiko, tamu ya sukari, fimbo ya chai. Sijui unanielewa? Alafu mimi ndo sukari ya walembo. Yaani ngingilingaa, utamu utamu. Ukifika hapa mama, wewe ni mke wa mtu kwanza?
Ni mke wa mtu. Nirudie mara ngapi kukwambia?
Kumbe tuko ngoma draw. Kama mke wa mtu na mimi mume wa mtu mama. Hebu nipe mkono, nipe mkono kidogo. Mtoto kwanza unajua, yaani mtoto wa kike unajua kulinga. Mtoto una mapozi, unamzidi hata Mr. Blue.
Kaka.
Naomba tuelewane. Nimekwambia mimi ni mke wa mtu, full stop.
Na mimi ni mme wa mtu mama.
Nadhani hatuelewani kakaangu. Nimekwambia mimi ni mke wa mtu.
Na mimi nimekuelewa, na mimi ni mme wa mtu siku zote ndugu yangu. Labda nikwambie mtoto wa kike, cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Tatizo nini hapa? Hebu chagua simu, andika namba yako kwenye simu yoyote hapa katika hizi. Chagua tu moja hapo, niandikie. Mambo madogo haya mtoto wa kike. Kwa nini usiandike kwenye smart?
Si umeniambia nichague?
Ah, basi andika. Wow, asante. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, mimi namba yako hii. Sasa Angry's Guest unaijua?
Napajua.
Angry's Lodge. Nadhani baada ya muda mchache nitakupigia ili tujue tunafanyeje au?
Sawa, haina shida.
Sawa. Kama hutojali ni naweza nikaku. Okay. Bye basi baadaye.
Nawe pia.
La ya dela bwana, mwanamke kama hivyo vai kidogo mwanamke hata nyuma kiangalia mwanaume anasema nafsi inakwambia bonyeza ushinde. Ah! Ndo la yake dela.
Indo gesi yangu, gesi yangu, indo gesi yangu, gesi yangu, indo gesi yangu, gesi yangu, indo gesi yangu, gesi yangu. Kitaka shotemu utapata, kitaka kulala utapata.
Oya damu yangu. Oya baharia. Oya muuni. Oya kuna mtu kayakanyaga. Kuna mtu kayakanyaga ile ile kicha yangu. Yaani huwezi amini kuna mtoto mmoja tu mimi sijui hata anaitwa nani kicha yangu. Anaenda anamtongoza mke wangu. Yaani yule pale wife. Anaenda anamtongoza, afu dakika mwisho anamwambia leo leo wakutane sijui Anglizi Lodge, sijui Anglizi Lodge, sijui wapi hapo katikati. Yaani anamchukulia mke wangu mimi chula demu, yani baridi baridi tu, yani poa poa anaweza kaishi naye afu fresh yani. Oya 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 kayakanyaga afu oya nimeumia kicha yangu.
Kwa nicha. Mimi nalimaliza.
Oya mimi sikupingi askari wangu, mimi sikupingi, ndio maana mimi nimekuja kwako unajua kwa sababu mimi sikupingi.
Usongee sana, unanitia magazabu man, unanitia magazabu man, mke anauma, mimi najua mke anauma kiasi gani.
Oya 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 askari. Oya askari wangu.
Yaani umeona? Hapo cha msingi nisikilize mimi.
Oya nipe michoro.
Chukua shemeji. Pangilieni mandombolo katika moja na mbili au vipi? Amvute yule boya. Hapo akishamvuta yule boya, amtie kwenye kanyampasila. Afu sisi tunaishi naye, sisi tunajua tunamfanya vipi.
Oya hilo limeisha au hilo succeed?
Yaani kinduna.
Hilo limeisha succeed. Sasa hivi mimi naenda kumpanga mama mtu, mama mtu namtengeneza mazingira, nikimalizana na mama mtu.
Au sio?
Sisi tunaenda kuchukua mwali wetu.
Oh, unyama unya.
Oya limeisha hilo ngaa.
Unyama unya.
Oya ngaa mwana wetu twenzetu.
Nataka unyama tunamletea unyama.
Baridi.
Afikiri omba atupendeki 3 7 tu aba. Sasa na mbili si ndo sasa kutapote maovu. Ila kwa hili.
Oya kayakanyaga twenzetu kamkanyagie.
Halo? Sasa uko wapi baby? Muda mali. Na kiu na wewe basi, mlembo. Usiniangushe basi. Tatizo chukua pikipiki haraka tu mbona basi. Nitalipa, usiwe na wasiwasi, nitalipa eh. Haya, nakutegemea basi baada ya dakika mbili. Haya. Ah! Wewe boda boda itakuwa ni mwendo kasi. Yaani nakata simu tunakashafika.
Bwana samahani bwana.
Sasa samani amefika.
Nani?
Huu mchumba
Mchumba wako bado hajafika, nimekuja tu hapo bwana, kuna kabiashara kidogo, kuna vitu nataka tuongee.
kwa biashara tena? Sio taulo lipo, sabuni si humu ndani zinapatikana.
Unajua mpaka sasa hivi mimi bwana bado sijaelewa mshahara wangu ni shilingi ngapi. Sasa lazima kidogo niweze kujiongeza.
Sasa una mshahara uniambia mimi baada ya kuongea na bosi wako, mbona naona nichanganya?
Sasa ndo maana nakwambia kuna kabiashara nimekaanzisha ili kaweze kutusaidia sisi kama wanaume. Bwana mimi nina udongo.
Una udongo?
Na udongo.
Udongo, ulumie udongo wa nini sasa?
Udongo wa Kongo.
We unafanya biashara haramu?
Sio biashara haramu. Halafu hata hivi vitu tunavyoviongea hapa mzee viwe siri.
We mama kakataza, kakataza mama kutumia wanaume kutumia udongo.
Sawa, lakini sasa lazima tusaidiane. Lazima nikikupa hii mzee inakusaidia.
Wewe kwanza mimi uniuzie udongo wa nini wakati mimi mwenyewe najiamini? Wewe gentleman, mimi show show hapa wewe. Hii show show.
Haya basi sawa, biashara yangu imekataa, lakini naomba iwe siri. Hii biashara naifanya hata babangu Mkojani hajui. Kwa naomba iwe siri yako mzee.
Ah. Hebu nitolee upumbavu wako bwana. Mimi mambo hayo ya nini bwana?
Basi ngoja nikupe hata
Ah, sitaki unajua.
nakupa wa kuonja mzee.
Ah, huu mlingoti chuma, bendera chuma, niache. Niache. Hebu nenda.
Mke wangu mimi ni mwanaume mjinga sana. Ni mwanaume ambaye nakukosea kila siku. Mwanaume ambaye nakosea ndoa yangu. Ni mwanaume ambaye yani nakosea hadi familia yangu. Lakini kitu ambacho nakiomba kwako mke wangu, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimewahi kukukosea. Maamuzi ya kutaka kumuoa mke wa pili ilikuwa ni maamuzi ya kukurupuka tu. Na hisi haikuwa akili yangu mke wangu. Lakini mimi nataka nikuahidi kitu kimoja. Kuanzia leo hutosikia nazungumzia kitu chochote kile cha kuhusu kuongeza mke wa pili. Nakupenda sana mke wangu.
Asante Mungu. Hakika wewe Mungu unatenda kweli. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Kama shida ni mtoto, tutakuwa na subra na tutaendelea kukuomba na mume wangu. Na sisi utupatie mtoto tuwe na furaha kama wengine. Asante sana. Sina budi kukushukuru Mungu wangu. Mume wangu.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo
Yaani mume wangu yule jamaa alinielekeza road yenyewe ndio hapa tushafika.
Hapa Angry Lodge.
Eh, ndio hapo.
Sasa mke wangu, nisikilize kwa makini. Ukiingia huko ndani una dakika 3 tu. Yaani uhakikishe ushafika chumbani na unanipa taarifa chumba gani, chumba namba ngapi na kila kitu. Ukichelewa tu chochote kitokea mimi sitakuelewa.
Sasa mume wangu, lakini si mnakuwa hapa karibu?
Ndio maana nimekwambia nakupa dakika 3.
Sasa haina shida.
Wananibia mashuka. Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu,